Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody for Realities, ikiwa leo ni Jumatano, Aprili 13, 2022. Ujumbe wetu leo unasema kila mmoja ni muhimu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Nalo linasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Injili ni kwa ajili ya kila mtu. Inapokuja suala la ufalme wetu na kazi ya ufalme wetu, kila mmoja ni muhimu kwa Mungu. Mungu hapendi mtu yoyote aangamie, bali wote waifikirie toba. Rejea Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Injili ya Yesu Kristo ina nguvu. Neema yake, upendo wake na rehema zimemiminwa juu ya watu wote waokolewe. Biblia inasema Injili ya Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa watu wote bila kujali hadhi zao, historia zao au makabila yao. Mungu ana makusudi ya kumwokoa na kumtumia yeyote, yeyote miongoni mwetu kwa utukufu wake. Hakuna kati yetu ambaye ni mdogo sana au wa chini sana. Kwa mfano, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 tunasoma kuhusu Naamani, jemedari wa jeshi la mfalme wa Syria, mtu mkuu aliyekuwa na hadhi kubwa ya kuheshimiwa, mtu shujaa, lakini alikuwa mwenye ukoma. Siku moja wakati majeshi ya Syria yalipoivamia Israel, yalimchukua mateka binti mmoja na akawa kijakazi wa mke wa Naamani. Kuna wakati binti huyu kijakazi wa Kiisraeli alimshuhudia Naamani habari njema. Labda wewe ni msusi wa nywele saluni au mtaalamu wa vipodozi, na wale wanaotaka huduma yako ni watu maarufu, matajiri na wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Hebu washuhudie, waongoze, wampokee Kristo. Lazima utambue kwamba kazi yako ya hapa duniani, biashara yako, elimu au taaluma yako ni fursa yako na chombo cha kusafirishia Injili. Kama utaingia kwenye chombo cha usafiri, iwe basi au treni au ndege, washuhudie abiria wenzako, waambie kuhusu Yesu. Kamwe usiache fursa hiyo ikakupita bila kuitumia kwa ajili ya Injili. Hiki ndicho Bwana alichotuwekea katika njia yetu. Kwa hiyo uwe mwenye ushujaa na usiogope. Hubiri Injili kwa yeyote na kwa kila mtu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunihesabu mimi kuwa mwaminifu na kunipa huduma ya upatanisho mikononi mwangu. Shauku yangu ni kufanya mapenzi yako kwa kuihubiri Injili kwa kila mtu katika ulimwengu wangu na kwa wale walio maeneo ya mbali, nikifanya kazi pamoja nawe kuimarisha na kujenga ufalme wako hapa duniani na katika mioyo ya watu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Neno linasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na pia katika Marko 16 mstari wa 15 neno linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na katika Mithali 11 mstari wa 30 neno linasema, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.